Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Mimi naitwa Musa Shanyangi, ni mjiolojia mwandamizi Tume ya Madini mkoa wa Arusha. Ni madini aina ya ruby zoisite. Haya mekundu kabisa ndiyo ruby na hii ya kijani ni zoisite. Kwa hiyo kwa ujumla wake yanaitwa ruby zoisite. Mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 11 tulifika katika mgodi huu wa Mundarara, mgodi wa Sendeu, kwa ajili ya kufanya uthaminishaji wa madini ambayo yamezalishwa. Madini yaliyozalishwa ni kilo 5,431.8 ambayo ni sawasawa na tani 5.43. Madini haya tuliyathamanisha ambapo ilionekana yana thamani ya dola za Marekani 751,321 sawa na pesa za Kitanzania shilingi 1,734,912,887 na senti 15. Baada ya kupata thamani hiyo, ilibidi tukokotoe mrabaha au royalty, ambapo serikali itapata shilingi 1,104,094,774 kama mrabaha, na inspection fee itakuwa ni shilingi 17,349,129, na service levy itakuwa ni shilingi 5,204,739. Kwa ujumla wa hizo tozo tatu, jumla yake ni 126,648,642 ambazo zitaingia kwenye mfuko wa serikali.
Mimi naitwa Gabriel Sendeu Laizer, mmiliki na mkurugenzi wa kampuni hii. Yaani ni kwamba historia yake ni ngumu kidogo kwa sababu nina miaka kama 4 na nusu wakati nachimba hapa, lakini sijawahi kupata mawe kama hii. Sasa tunachimba tu kula chini, huwezi jua, kazi yetu ni kuchimba tu kufuatilia zile njia, lakini uzuri mimi mwenyewe nasamaga kule chini naenda kufanya kazi. Kwa hiyo na nilipoona ikabidi niimarishe udhibiti, kawaweka maskari yangu vizuri, na mimi mwenyewe sijabanduka, na kwa saa zote usiku na mchana mpaka tunahakikisha kwamba tumetoa yote.
Labda tofauti na haya, hebu tuambie mengine ambayo ulishawahi kuyapata ambayo
Kuna mengine nimeshayapata mengi tu, lakini sio design hii. Na evaluation pia zimekuwa zikifanyika kila wakati. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu hapa nimeweza kufika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa mimi. Nilikuwa mtu mdogo sana ambaye ilikuwa inaonekana kama siwezi kufanya kazi hii, lakini serikali iliyopo kwa maana wasimamizi wa masuala ya madini na serikali zingine kama ofisi ya DC walitusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza nia yetu ya kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Pia tumesaidiwa sana na waziri aliyepita Mheshimiwa Biteko ambaye alikuja hapa mara nyingi sana kutatua migogoro yetu, na tulimwahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu, na hii pia inadhihirisha kutimiza yale kwamba sikuwa tunasema kwa maneno, lakini sasa tunafanya kwa matendo. Mali hii ilikuwa inapatikana wakati wote ule, lakini ilikuwa haionekani inapita wapi, lakini kwa sasa imekuja kuonekana. Maana hii mgodi mkubwa ambao ulikuwa pembeni yetu ilikuwa inamilikiwa na kampuni moja ya Kenya ambao makao makuu yake ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa inaonekana kwamba hizi mawe zinapatikana Kenya kwa sababu ya zile record za zamani kule Ulaya. Kwa hiyo ukisema kwamba unaituma hii au unatuma hizi picha, wanataka connection kutoka Kenya kwa sababu wanafikiri kwamba hii mali inatoka Kenya. Tunataka kuwaambia kwamba mali hii inatoka Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, kata ya Mundarara, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka aje afuate process zinazotakiwa, aje achukue kwa njia ya halali.
Kwa ujumla. Na tunakumbuka jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoanza hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kusimamia rasilimali za nchi hii yakiwemo madini. Na mnakumbuka alivyokwenda Mererani na kutangaza kuanza kujengwa kwa ukuta. Watu wengi waliona hili wazo ni wazo ambalo haliwezi kukubalika na haliwezi kufanyika. Lakini sisi Watanzania tumeona matokeo yake.
Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu huyu Sendeu ni mmoja wa wachimbaji wadogo. Mimi nimefika, huyu Sendeu anatembea na mkoba tu na anaeleza kwamba ana eneo hili, lakini hakukuwa na matokeo yoyote. Lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais alikazia na akahakikisha kwamba sisi wasaidizi wake tunasimamia yale ya mambo ambayo yeye aliwaahidi wa Tanzania 2015 kwamba atayasimamia, ikiwemo kuhakikisha wachimbaji wadogo wanainuliwa na uchumi wa rasilimali zinazotokana na maeneo yao walipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, na katika mchango wake huu umeibua sasa matajiri. Tunaenda kuwa na mabilionea. Huyu sasa hivi tayari ni bilionea kutoka Longido. Ni bilionea wetu, ni tajiri wetu. Sambamba na kwamba yeye ni mdau namba moja katika wilaya yetu katika kuchangia shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba haya manufaa yanakuwa pia ni msaada kwa jamii inayozunguka. Lakini kama alivyosema RMO kwamba kama angekuja mwekezaji, manake fedha hizi zingeenda nje. Lakini fedha hizi zitaenda benki ya Tanzania, kama ni NMB, kama ni CRDB, manake zitaenda kukopesha tena Watanzania. Ukiacha hivyo sasa tumesikia kwamba mrahaba ni milioni 100 na ngapi mthamini? Na 26. Unaona, ambayo ni kodi ya serikali. Lakini pia halmashauri inaenda kupata kodi ya huduma zaidi ya shilingi milioni 5. Lakini hapa kuna ajira ambayo imekuwa established na mwekezaji huyu ambaye ni mzalendo. Kwa hiyo tunasema Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amefanya kazi nzuri. Dr. John Joseph Pombe Magufuli hoye! Kwa kweli lazima tumwenzi, tumuombee kwa kazi kubwa ambayo amehakikisha inasimamia. Sasa mchango wa serikali. Serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa madini imefungua maduka zaidi ya 28 nchi nzima, maduka makubwa ya madini. Lakini pia imefungua maduka madogo 27 kwa nchi nzima. Na kwa sababu hiyo sekta hii ilikuwa ikichangia kabla ya 2015 ilikuwa ikichangia kati ya asilimia 7 mpaka 9 kwenye pato la taifa. Lakini sasa tunaona kwamba inachangia zaidi ya, sasa hivi tunafika zaidi ya asilimia 15. Hii ni hatua kubwa sana na ni mapinduzi makubwa kwamba ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Rais tayari sekta ya madini imekwenda zaidi ya nusu, zaidi ya asilimia 50 ya mapato ambayo yalikuwa yakipatikana. Lakini sasa hivi tumefika mapato yanayokusanywa na serikali zaidi ya bilioni 470 na kitu. Hiyo ni takwimu ya miezi 5 iliyopita. Sasa hatujui mpaka sasa hivi tumefika kiasi gani, lakini makusanyo yalikuwa kumekusanya ni zaidi ya bilioni 478. Wakati mapato haya yalikuwa yanafika bilioni 102, bilioni 110, hayazidi hapo 80 na kadhalika. Hii ilikuwa inasababishwa na nini? Wizi na utoroshaji wa madini. Sasa masoko yamefungua fursa kubwa. Masoko haya wewe unathaminisha mzigo wako uliochimba au ulioupata mahali popote, unakwenda katika ofisi ya RMO, wanakuthaminisha, unalipa kile kinachostahili kulipa, unachukua madini yako, unakwenda kwenye soko kuuza kwa ushindani. Kule unaikuta bei, lakini kama unaona kwamba una haraka unakuta bei ya chini, unauza, unaondoka. Hakuna anayekukamata, hakuna anayekusumbua. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwanza kwa wachimbaji ambao wamechukua vitaru hapa katika wilaya ya Longido. Kuna wachimbaji ambao wamechukua vitaru kwa muda mrefu. Sasa sisi tunataka vianze kufanya kazi, na RMO hakikisha unasimamia hilo na unafuatilia. Sisi hatujachukua hii ardhi, sio ya kulima. Hapa katika ardhi yetu sisi ya Longido, asilimia 95 ya ardhi yetu ni sehemu ni ya wanyamapori na utalii pamoja na uwindaji wa kitalii, lakini sehemu nyingine ni ya uchimbaji wa madini. Na kama nimefurahi kusikia kwamba umeleta wataalamu kwa ajili ya kuexplore, tujaribu kuangalia, kwa sababu mpaka huko Matale taarifa tulizonazo mpaka Matale tuna madini kule. Kwa hiyo tunataka wale wote waliochukua vitaru waje waanze kazi hiyo. Tuna wachimbaji wanaoendelea na shughuli hiyo. Sasa wale ambao walichukua hivyo vitaru na hawaendelee na shughuli hiyo wafanye hivyo, au sivyo vitaru hivyo vitanyang'anywa, watapewa watu wengine ili waweze kuendeleza uchumi katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Arusha.
Lakini vile vile nadhani sasa ni mwisho wa migogoro. Sitarajii na hatutegemei kama serikali kwamba tutaendelea na migogoro. Na migogoro mingi inaanzishwa kwa makusudi. Kama hivi leo tayari hapa tuna mzigo wa bilioni 1.7. RMO. Ni fedha nyingi kwa mara moja tu. Hii ni mzigo wa mara moja tu. Bilioni 1.7, karibu bilioni 2. Sasa watu hao majirani wameshaona, wataanza chokochoko sasa. Oh, maana huku aliingia huku, wataanza sasa haya mambo yatatuletea shida na yanakwamisha uzalishaji, lakini pia yanakwamisha mambo ya uchumi, lakini pamoja na shughuli zingine. Kwa sababu wanaotatua migogoro kama tulivyosema, Mheshimiwa Biteko alikuwa anakuja huku mara kwa mara. Sasa anaacha shughuli zingine za maendeleo, anakuja huku kwa ajili ya kutatua migogoro. Lakini vile vile niseme kwamba sisi kama wilaya, kama serikali, lakini pia kwa niaba ya mkuu wa mkoa, tutatoa ushirikiano kwa 100% kwa wachimbaji wote, wauzaji wote. Mkiondoka hapa, ninyi waandishi wa habari mnaweza mkaenda eneo la Mdala, mtaona jinsi gani mgodi huu umeajiri watu wengi. Pale mtakuta vijana wengi wanafanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba wanapata madini katika yale mabaki ambayo yanatoka katika mgodi huu. Kwa hiyo ajira ambazo ni za moja kwa moja zipo, lakini pia kuna zaidi ya ajira za ambazo sio za moja kwa moja zaidi ya 1000. Mabenki yaamini sekta ya madini. Kama serikali inaamini sekta ya madini, kwa nini mabenki yana sita sita? Kwa sababu haya yangewakopesha hawa ambao ni wachimbaji, nadhani nchi yetu ingesonga mbele na sekta ya madini ingechangia nusu ya bajeti ya serikali. Kwa hiyo mimi niseme tu, ni kweli kabisa kwamba tunahitaji kuzalisha mabilionea wazawa katika nchi yetu, lakini hawa wawezeshwe, mabenki yaweke unafuu wa ukopaji ili hawa watu wawezeshwe, kwa sababu ili uweze kuchimba kama tulivyoona pale unahitaji makreni, unahitaji majenereta, unahitaji compressor, unahitaji vifaa madiga, unahitaji wakati mwingine maexcavator. Sasa ni fedha nyingi sana. Sasa kama tunakuwa na mikopo ya muda mrefu, mabenki yakawekeza kwenye mikopo ya muda mrefu, mimi na hakika sekta ya madini itachangia ukuaji zaidi ya 50% ya bajeti yote ya serikali. Kwa hiyo wito wangu ni kuwataka na kuwaomba mabenki na taasisi zote za kifedha za ndani na nje zifike katika kuhakikisha kwamba zinawasaidia wazawa. Lakini vile vile wazawa ambao ni wachimbaji, mwache uchoyo, fanyeni na watu walio na fedha, wekeni joint venture. Ile ya kutaka sifa ya wewe mwenyewe hauwezi kufika popote, utazeeka, unawaachia watoto kitaru na leseni, hakuna fedha, hakuna nini. Wekeni joint venture. Nguvu ya pamoja ndio nguvu yako. Lakini ya kusema kwamba unataka usikike mwenyewe, unataka upate fedha zote mwenyewe, haitakufikisha popote.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double Star. Ya, Double Star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.